RPC Kigoma ashindwa kukamata matapeli wa nyaraka. Wachungaji wa kanisa la Jumuiya Kuu ya Baptisti Tanzania yaani BCT limemtuhumu kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma RPC Philemon Makungu kwa kushindwa kuwakamata matapeli wa kugushi nyaraka za serikali waliomweleza kwenye kikao cha pamoja cha Jumamosi Agasti 3, 2024, na badala yake jeshi hilo kila Jumapili linawasumbua waumini wasiabudu kwa uhuru. Mapema Jumamosi Agasti 3, 2024, Msamaria mwema wa kanisa la Jumuiya Kuu ya Baptisti Tanzania yaani BCT Nyakitondo Kasulu alimpatia RPC Makungu barua mbili zenye tarehe, mwezi, mwaka na sahihi zinazofanana, lakini kwenye kipengele cha tano maudhui yake yalikuwa yanatofautiana, yaani ya kugushiwa. Jumuiya Kuu Nyakitoto Kasulu, mbali ya nyaraka pia walimpa RPC Makungu audio ambayo mchungaji Nicholas Luselele Nzela na mchungaji Frederick Mahanyu waliokuwa wanaisoma nyaraka hiyo gushi inayodaiwa ni nyaraka halali ya katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Ali Senga Ngugu, ikiwa ina maudhui tofauti kwenye kipengele cha tano kwenye mkutano uliofanyika katika kanisa Baptisti Mlusi Kasulu Mei 9 hadi 12, 2024. Hatua ya Makungu kutoa kamata wahusika ili wakumbane na mkono wa sheria imeacha maswali yasiyo na majibu, ambapo polisi kutoa kamata wahusika na kuwashtaki, wananchi wanainyoshea kidole polisi wakidai huenda imelamba asali kiasi ambacho utamu wa asali hiyo unapelekea wao kusumbuliwa kila Jumapili ili wasiabudu kwa amani. Katika mkutano huo wa Nyakitoto, RPC Makungu aliwaahidi wananchi kwamba atafungua faili la uchunguzi wa gushi nyaraka hao, lakini wanasikitika kuona wahalifu hao wako nje wakitamba, ili hali wao wanasumbuliwa na polisi kila siku ya Jumapili wasiabudu. Aidha, wamedai wanasikitika kuona kwamba uchunguzi wa namna hiyo ambao ulikuwa unafanywa na polisi Dodoma na sasa umeunganishwa na polisi Kigoma unakosaje nguvu ya kuwabaini wahusika? Mkutano huo wa Mlusi na sauti za picha za mchungaji Nzela na mchungaji Mahanyu na majibu ya wajumbe ni haya hapa, yasikilize.
Hoja ninayotoa ni kwamba kufuatia barua hii ambayo nimepata kutoka serikalini, hoja yangu ninaitoa ya kwamba tunaiambia serikali, sisi kama Jumuiya Kuu tunabaki kama Jumuiya Kuu chini ya uongozi wetu, kiongozi wetu mwenyekiti Mchungaji Nicholas Luselele Nzela na safu yake mpaka pale ambapo tutaona inafaa, na kama ndivyo na tunasema tunakubaliana, basi tunyoshe mkono na kwa kusema ndio.
Kikongwe wa Jumuiya Kuu aliyeomba asitajwe alidai baadhi ya polisi na wagushi nyaraka hao wamekuwa wakifaidika na rasilimali zilizoachwa na wafadhili, yaani wazungu wa kanisa hilo. Vimekuwa ni asusa au shamba la bibi. Viongozi walioasi wamepata mwanya na kufanikiwa kuihadaa serikali, ambapo kwa bahati mbaya nayo imehadaika kutokana zaidi ya vigogo 37 nchini wamepora na kuhodhi mali ya kanisa la mahali. Kwa mujibu wa barua kumbukumbu namba BC mkwaju KM mkwaju 01 mkwaju 2025 ya Julai 25, 2025 iliyoelekezwa kwa mkuu wa mkoa Balozi Simeon Nyakoro Sirro na nakala kwa RPC. Tuhuma hiyo dhidi ya polisi Kigoma zimekuja kukiukwa na ombi la ulinzi kwa makanisa ya Jumuiya Kuu ya Baptisti kuhusu kuvamiwa kwa makanisa yao tarehe 27 ya mwezi wa 7 2025, ambapo chumba cha habari cha Omukaya Hapa Kigoma kimebaini kwenye ofisi za mkuu wa mkoa. Balozi Sirro anapokea malalamiko hayo yakiwa ni mfupa mgumu uliomshinda mtangulizi wake RTD Tobias Andengenye ambaye Julai 2, 2025 alikabidhi ofisi ya mkoa wa Kigoma kwa Balozi Sirro kwa ajili ya kwenda kwenye kinyang'anyiro cha ubunge katika jimbo lake la Busokelo mkoani Mbeya. Nikiripoti kutoka hapa Kigoma, ni mimi mtangazaji wako wa Omukaya.